Na kariri tena usia wa nafsi yangu na usia kwenu nyinyi katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Napenda tukumbushane jambo moja ambalo ni udhaifu tulionao Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuma mtume kwetu sisi. Sawa, hiyo miaka 1400 na kitu iliyopita, hao aliowatuma kwake sisi hatukumuona, lakini katika muujiza wa Allah subhanahu wa ta'ala akatuachia ujumbe bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi, ndio utakaokuwa ni kumbusho la yeye bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na ujumbe mwenyewe ni Qur'an. Bil asafi shadid, kwa bahati mbaya sana, Qur'ani tuliyoachiwa sisi haina maana yoyote, haina chembe ya maana kwetu sisi, na nasema hivi kwa mdomo mpana, kwa sababu ukweli ni kwamba Qur'ani tumeipa mgongo. Aliyejitahidi ni yule mwenye kuisoma Qur'ani majaka majaka, anaisoma tu haelewi inamtaka nini, huyo ndio kujitahidi sana. Wengi wetu na mimi miongoni mwao, twaisoma tu Qur'ani basi kuisoma hatujui maana yake, kuituelekeza nini, imetuamrisha nini, imetukataza nini, mpaka ifikie wakati kama huu tukikumbushana Qur'ani, basi mtu hapa hapa utamuona atikisika, lakini baada akishatoka pale nje basi ameacha pale pale. Tumekuwa kama kuku anapokuja kwenye mahindi yaliyoanikwa, akifukuzwa hutoka mbio mpaka akifika kule kashasahau, aona yale mahindi sio kwenda kula, arudi tena kula yale mahindi. Sasa nataka tukumbushane aya za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo wengi tunazisoma, lakini bahati mbaya, sipendi kutumia neno bahati mbaya, kusudi hatutaki kuzifahamu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya 105 anatuambia hivi: ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikin an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum, hawapendelei wale waliokufuru katika ahlul kitabi wala mushrikina, hawa hawapendelei mteremshiwe nini kutoka kwa Mola wenu kheri. Simple like that. Aya hizi zinashuka kwa masahaba ridwanullahi alayhim, si kwa wao tu, bali mpaka kwetu hadi leo hii, na kitaendelea kuwa na maana hiyo hiyo. Waliokufuru katika ahlul kitabi, wako ahlul kitabi waliokuwa na imani zao, waliomwamini Isa alayhi salam, wakamwamini Musa alayhi salam, hawa ndio ahlul kitabi. Sasa wako waliokufuru, walimpinga Musa alayhi salam, wakampinga Isa alayhi salam. Hawa hawapendelei, na wala mushirikina, washirikina pia hawapendelei kuteremshiwe kheri kwetu sisi. Kheri tuliyoteremshiwa sisi ni undugu wetu wa Kiislamu. Hii ni kheri kubwa Waislamu, lakini wao hawapendi. Lakini wakumbushe aya nyingine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mumtahina aya ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min alhaq, enyi wale ambao mmeamini, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum, msiwafanye maadui wangu mimi, maadui wake Allah na maadui wenu nyinyi, auliya, msiwafanye marafiki. Tulquna ilaihim bilmawadda, mnawapelekea nyinyi mapenzi. Wakad kafaru bima jaakum min alhaq, na hakika wamekufuru yale yaliyokuja kwenu nyinyi katika mambo ya haki. Hawa msiwafanye marafiki na vipenzi. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 120 anasema walan tarda anka alyahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhia Mayahudi wala Wakristo mpaka mfuate mifumo ya maisha yao. Wala in ittaba'ta Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tatabia millatahum. Qul inna huda Allahi huwa alhuda, sema ewe Muhammad, kuambia umati wako uongofu, hakika uongofu wa Mwenyezi Mungu ndio uongofu sawa sawa, Uislamu ndio uongofu sawa sawa. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilm ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Anaambiwa Mtume, kama utafuata matamanio ya nafsi zao hawa Mayahudi na Manasara baada ya kushakujiliwa wewe na elimu ya Uislamu, basi hutopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu kukutawalia mambo yako wala kukunusuru.